Kama anacheza namba 6 anakutana na Diblo akimpa. Yani leo ilikuwa kwenye ile bato ya ndani pale, ilikuwa burudani tupu. Tabora wamekuja kwa ajili ya kuzuia, umeona, ndio imewasaidia, lakini wangefunguka na wao wanataka matokeo. Ndio maana ukamwona kipa wao tumewafunga, lakini anapoteza muda. Kwa hiyo na maana wangefunguka leo balaa lingekuwa zito.
Mashaka unasemaje?
Valentino Mashaka balaa lake simeliona, anaenda tena kuingia kambani kwa mara nyingine. Ina maana alisajiliwa Simba kwa ajili ya kufunga. Kwa hiyo baada ya muda yule atakuwa hatari. Utashangaa kila kwenye nani, wakati mwingine anatia tatu, anatia mbili. Kwa hiyo tuvute subira tu. Muda sio rafiki. Muda utakuja.
Wanasema stakala wa kama mmepigwa vile.
Tumepigwaje? Unamuona mtu anawaegemea watu, anachukua watu, anaondoka, anakimbia, anafanya makubwa. Mayele alivyokuja alikuwa hapati namba, lakini huyu kuja atakuja kufanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo wana Simba wawe na subira, jambo litakwenda tu.
Jana umemwona Chama? Chama jana umemwona?
Sijamuona Messi, nilikuwa kwenye nafunga Ngogwe. Au hujui kwamba tulikuwa kwenye nani kule kwenye mashindano ya Kizimkazi Festival, tumewapiga Ngogwe na kombe tumechukua sisi, timu ya mashabiki wa Simba na wa Yanga tumepiga kule nani kwenye uwanja wa Makunduchi.
Kwa ushindi bara na visiwani.
Tumechukua kombe, tumechukua kombe, tumepata medali, tumepata na milioni 5. Hivyo hapa Mzaramo ukinifuata nyuma nyuma utafurahi.
Kwa kupata nafasi ya kuwashuhudia Watani.
Wallahi ukinifuata nyuma nyuma
Lakini Watani wameshinda 4 hatua yao kwanza. Wamechukua milioni 20.
wakati wao wanacheza na sio wamecheza na nani? Tulimtia 6 yule, watu wanajua 6 yai. Au mmesahau? Si 6 yai.
Tukumbushe, tukumbuke.
Juzi tu tumewatia 6 yai. Kwa hiyo ina maana ndo ukiona timu inakuwa uwanja wa kwenda kucheza hakuna, huyo kaja kushiriki tu, sio kuja kushindana. Uwanja wa kucheza, kwa nini usiende kutafuta Uganda au ukatafuta wapi? Kwa nini uje kwa mwenyeji huyo huyo nchi yake? Ukiona hiyo swaumu ghali. Ndio maana yule msemaji akasema, kikosi changu cha 200,000 iki cha huku cha bilioni. Au kumsikia msemaji wao baada ya mechi. Sasa unaona akisema hivyo kikosi chake cha 200,000 unategemea vipi? Wasijitambe kukifunga kikosi cha 200,000. Hapo akili yako lazima na wewe ufikirie.
Kuna watu wanasema piga screenshot kabisa msimamo wa ligi kuu. Maana wakianza kucheza hautokaa pale kwenye kilele.
Si kila anayekuja tunapiga. Kila atakayekuja tunapiga. Si tunajua kuna timu ambazo zitakuwa mamluki zile wanazozidhamini. Wakifika pointi 3 kawaida. Kwa hiyo si kila anayekuja tunapiga. Tukimsubiria yeye tukipiga nje ndani, wale watakuwa wanapiga. Iwe magoli mengi iwe nini, kawaida yao ile sijui 5-4. Sisi tutakachofanya kila anaingia tunapiga. Akija yeye tukipiga, yeye hata afunge 10, sisi tunakuwa mabingwa. Simba bingwa mwaka huu.
Kwani Mzaramo kila anadhaminiwa na GSM basi ni lazima afungwe na Yanga.
Sasa wewe uone hesabu aliyodhaminiwa asofungwa nani?
Lakini pia akakufunga.
Nani? Si walikuwa wabadhirifu? Wabadhirifu si walikuwepo kaka, wengine wanajifanya visigino vimeoza. Muda wote yuko uwanjani anakitegua, anadondoka, anafanyaje? Watu wafunge. Au ulikuwa uoni? Si walikaa baada ya Mgunda kuwa si aliwaweka nje akabakia na timu yake ambayo hii unayoiona. Aliwachomoa wote wale wale hawapo, hawa wasicheze. Au kuona hata huyo unayomsema mechi karibuni 9 kaja kucheza mechi ya mwisho dakika 10 za mwisho. Huyo unayomsema wewe. Sijui jana sijamuona au hujui. Au hujui mechi na JKT pale.
Lakini kwenye ngao Lakini ngao si kufunga.
Nani?
Kwenye ngao si kufunga mtani.
Kanifunga, si imetokea au hujaona alivyokuwa anapata tabu vile wakati Diblo anakuwa anafanya kazi, wewe ulikuwa uone?
Ile ni Zali imemkuta.
Si ulikuwa unaona? Kwa sababu hata wewe ukisema kanifunga kwenye ngao, hata msimu ule uloisha ngao mimi nimemfunga na mpira alicheza yeye.
Zali tu.
Kwa hiyo hiyo ya ngao ishapita, tunaanza ligi. Ile ngao nilichukua mimi, lakini yeye akachukua kombe. Sasa na mimi nakuja, yeye kachukua ngao, mimi nategemea kuchukua kombe.
Sawa.
Ule mkwala. Hivi wewe uwanja wa MC umeona nyuma ya goli wametengeneza nini? Nyuma ya goli wamezuia mpira usivuke kwenda nje ya uwanja.
Kuzuia usivuke,
Lakini Mkwala anavusha. Mkwala anavusha. Yani tena hapo anavusha na
zimeanza kufanya kazi.
Hiyo Mkwala hiyo anavusha tena, anavusha na kichwa, yani anaweza akapiga kichwa anavusha, akipiga na mguu anavusha. Yani mpira unatoka mpaka unaenda ujue mpaka stendi. Mkwala anapiga, unaona hapa Mwenge hapa? Mpira ushaenda sokoni kama mara 4 Mkwala yani hivi wewe kusajili mchezaji Hapa tulipo, yani uwanja ulipo na stendi ilipo.
Simba bado.
Yani kuna trafiki anaongoza magari pale, ashangaa mpira umemrukia
Matrafiki wamekusanyana sita.
Simba bado mwanangu down.
Wanauliza kuna nini? Kumbe muda wote magari yanapigwa, imepasuliwa renji ba. Kwa ajili ya renji imepasuliwa na Mkwara.
Bado mwanangu, bado.
Hizo taarifa za renji kupasuliwa
Kaka we nenda pale mataa pale, kamuulize trafiki amepigwa na nini?
Anaitwa Asumani.
Trafiki pale tu Asumani kapigwa na nini? Mkwala yani kapiga hapo shuti, yani mpira yani nyavu zimewekwa zile za kuzuia, lakini
Bora katoweka hata Samia bado.
Achana, kuna nyumba zinazo zimevuka.
Sawa, Mkwala amekosa.
Sio peke yake, hata yule aliye tena huyo Valentino Mashaka, huyo ndio Mashaka kweli kweli, yani mzito.
Tuzungumzie Shemaloni aliyefunga pamoja na Valentino Mashaka.
Shehe, unajua mzito mchezaji akipigwa mpira hapa na pale, yani kama kabeba viroba vya simenti.
Anatoka.
Kwamba mchezaji hamna kitu.
Kaka, huu si mpira leo.
Na tumeshuhudia leo pia.
Unajua Tabora hawa, mimi nakupa sifa ya Tabora. Tabora msimu uliomalizika wamecheza playoff hawa. Playoff yao yenyewe yani mpaka wanavuka. Ndio Mungu alhamdulillah. Hiyo unaiona hapo hiyo timu.
Tabora na kazi ya Simba kweli.
Yani katika timu zilizo za ovyo kwenye Premier League ya kwanza ni Tabora. Tangu last season, yani ya kwanza ni Tabora, timu ya ovyo kabisa. Na wamekutana na waovyo wenzao leo, ndio maana umeona magoli akamkumbe ya kichwa. Hasa mpira wa miguu magoli yanafungwa kwa kichwa full time yote.
Mimi nimuulize Fumau, kwako umewatazama vipi Tabora ambao kusalia kwao kwa ligi kuu soka Tanzania bara ilitokana na michezo ya playoff ambao walicheza na Biashara?
Kwanza wachezaji wao bado quality mimi sijaiona ile niliyokuwa naihitaji.
Tugeukie kuli kamera ikiwa.
Ushanifahamu, wamekutana watu ambao wote hawajui. Wanacheza tu muradi wanacheza. Kwa hiyo quality yao mbovu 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 mbovu. Mimi sijapendezwa na mpira wao. Yaani kama alivyosema Godi, watu washinda kwa vichwa wakati mpira tunacheza kwa miguu. Basi goli moja shinda hata kwa nini?
Jana hamkuwepo kwenye shughuli ya Young Africans versus Vital O. Namna ambavyo mlipata wasaa wa kutazama mchezo, mlitazama vipi dhidi ya mpinzani wenu ambao wengi waliamini itakuwa ni idadi kubwa ya mabao ukiachilia mbali mabao manne ambayo Young Africans walipata?
Sasa tunamuonea huruma shekhe, mabao mengi hapo siku ya marudiano.
Alafu kwanza kabla hatujakuwepo tulikuwa wapi? Kizimkazi Festival.
Uliza tulikuwa wapi? Kizimkazi Festival.
Shughuli inajulikana.
Sisi kaka, sasa unakosea. Aliyetuita nani? Aliyetuita nani Kizimkazi?
Shughuli inajulikana ya mama.
Subiri, aliyetuita Kizimkazi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Naam.
Kwa hiyo tukaenda kwa ibidi tuache jambo la Yanga, twende kwa Mama Samia kwanza. Lakini tukaona leo turudi tuje tuangalie madunduka, sababu jambo letu sisi tushalimaliza. Kwa hiyo Tabora bado wabovu, Simba bado wabovu. Mechi nzuri tutakutana na Yanga akicheza.
Godi hapa mpaka Stefan Kiazizi alikuwepo. Kafuata nini kwenye mechi ya Simba Sports?
Football inakusanya watu wengi na raha, lazima mpinzani wako umtizame uone namna gani atakuja kukuchallenge baadaye. Lakini mimi mwenyewe nimefunga safari yangu, nimelipa kiingilio. Nilichofaidika nacho ni kwamba nimeona nimefaidika kwamba madunduka ni wabovu wabovu wabovu, hawawezi kuja kutushtua hata kidogo kwenye Premier msimu, hawawezi kutushtua kwa aina mpira wanaocheza, quality walionayo ni quality ndogo sana. Kwa mimi naamini.